Mimi ni mtoto wa mchungaji, naijua dini. Tena naijua dini vizuri mno. Tena mtu naweza tukabishana. Mkija na sera zenu za kijinga hapa eti kifo ni mpango wa Mungu, msije mkajidanganya. Vipo vifo vya ambavyo vya mpango wa Mungu, na vipo wanavyopanga wanadamu. Vipo vya kujitakia, vipo. Hivi niwaulize, wewe umeshapewa akili na Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo kinasema kwamba na wewe mwanadamu nakupa akili ukatambue mazuri na mabaya duniani, uvitawala na vilivyoko duniani. Haya, hiyo sentensi Mungu alikuwa anakusudia nini? Nyie kama mnaokujaga hapa eti vifo ni mpango wa Mungu, hiyo sentensi Mungu wakati anampa mwanadamu wa kwanza aje kuishi alikuwa anakusudia nini? Pale Mungu alikuwa anaepusha na vifo vya kujitakia mwanadamu. Ndio maana akakwambia ujue baya na zuri. Baya na zuri ujue. Wewe unauona huu hapa ni moto, unaushika, ukishaungua unasema mpango wa Mungu. Are you serious? Wewe unaambiwa kabisa humu kwenye ziwa Tanganyika lina kina kirefu, hujui kuogelea, unaruka, alafu unakufa unasema mpango wa Mungu. Hivi hapo ni mpango wa Mungu? Muandike comment ambao mnajifanyaga wachungaji, ni mpango wa Mungu. Umeona kabisa zebra cross inawaka taa nyekundu, unavuka, unagongwa, alafu wanakuja watu, mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu uliona nyekundu. Nyekundu umeiona. Hapo ndo tunarudi kitabu cha Mwanzo. Nakupa akili. Mungu wakati anakuwa kwenye kitabu cha Mwanzo, nakupa akili. Maana yake alikuwa anakuepushia kifo kama kile. Pale Mungu anapokuambia nakupa akili, alikuwa anakuepushia kifo kama hicho. Umeona nyekundu, kaa, tulia, subiri kijani. Pale alikuwa anakuepusha kifo. Kwa hiyo msije mkajidanganya vifo vyote ni mpango wa Mungu. Kuna vingine mnazitaka ninyi wanadamu. Kwa hiyo Mungu ameshawarahisishia. Mungu amesharahisisha kila kitu. Kwa hiyo hii imani nao kuja ya haya viongozi ya serikali, oh, Mungu ndo anapanga umaskini, Mungu anapanga vifo. Mengine ni uongo. Yanawaambia hivyo ili nyie mzidi kujionekana kama ni majinga. Kuna makauli nayaona ya vijana wa CCM eti wewe fanya tu kazi, usipofanya kazi upati hela. Amna. Katika serikali kama ya CCM lazima vyanzo vya kupata hela vianzishwe na serikali. Tengenezwe barabara nzuri, ziwepo barabara nzuri ama usafiri upite. Kile ni chanzo cha kupata hela, kwa sababu kama umelima mazao yatapita kwenye njia nzuri. Serikali hapo inatakiwa iwajibike. Lakini wewe unapokaa huko unaanza kusema oh, serikali haikuletei hela sijui nini, wakati mabarabara mabovu na umelima mampunga yako manini, utayasafirishaje kwenda mkoa mwingine? Kwa hiyo nyie mnaokujaga na akili za kipumbavu kuwashutumu watu eti kwamba oh, fanyeni kazi. Serikali inatakiwa ianzishe vyanzo. Mtu unataka kwenda Mbagala, daladala hakuna, mnagombania, mnagombania, unachelewa kazini. Kazi unafanya kwa Mchina, Mchina anakufukuza kazi. Hapo hapo unaweza kusema tatizo nini? Tatizo ni serikali. Inatakiwa ichukue hela iwekeze, iweke tram, iweke matram, iweke manjia ya juu, kwa sababu pesa ni nyingi katika serikali. Kama mtu anavaa saa ya milioni 200 na tunashindwa vipi kutengeneza tram? Bajeti tu ya Ridhiwani ya matumizi ya kawaida trilioni 1. Tukichukua trilioni 2 tukatengeneza tram pale Dar es Salaam, tunashindwa nini? Tunashindwa nini? Mbona wenyewe wanajikatia trilioni 1 kwa matumizi ya kawaida? Ya nini? Ya nini matumizi ya kawaida? Kwenda kufanya mkutano Dubai, ambayo mikutano hiyo aliipinga Magufuli. Sasa nadhani mnanielewa. Mnanielewa mnaosema kwamba serikali haiwaletei hela, serikali nini, fanyeni kazi. Msigwa anavyojidai. Eti sisi kwetu huko Iringa vijana kama sasa hivi wako shambani. Shamba la nini wakati barabara hamna? Shamba la nini wakati mazao hayapelekwi na yanaozea kwenye nani? Kila siku nawaambia Ulaya watu wanakula mananasi yanatoka Ecuador. Tudogo tu mananasi tunalingana na parachichi. Tudogo tudogo kweli. Nanasi kama la Sengerema, mananasi kama ya mkoa wa Pwani hayapatikani huko. Lakini mazuri hapo. Wanashindwa vipi na wenyewe kujiorganize kuja kwenye serikali za Ulaya kutafuta masoko? Wanashindwa vipi? Leo mpaka serikali za Ecuador huko ni maskini maskini tu kama sisi. Tunaferi wapi? Nchi tajiri kama ile. Ndio maana kila siku ninawaambia hata swala la utalii Tanzania haijulikani, mtu asije akakudanganya.
Akija mtu akakudanganya Tanzania haijulikani, sikufichi. Kumwelewesha mtu kwamba unatoka Tanzania inahitaji mkae masaa 2. Mtu yoyote aliyopo anayekaa Ulaya atanielewa. Ili umueleweshe mtu unatoka Tanzania. Siku moja nimekaa na dada mmoja kwenye treni. Nilikuwa naenda kama masaa 3 hivi. Unajua mkisafiri na treni masaa mengi, lazima mtaongea. Wazungu hawapendi sana kuongea ongea, lakini mkienda yeye la muda mrefu mtaongea tu. Must mtaongea tu. Ananiuliza unatoka nchi gani? Namwambia mimi natoka Tanzania. Kwa Kifaransa. Et toi c'est quel pays? Ah, moi je suis Tanzanie. Tanzanie. Ah, Tanzanie. C'est quoi? C'est quoi? C'est Tanzanie. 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 Unaanza kumwambia tu connais le Kilimanjaro? Eh oui, oui, je connais. Tu connais le Serengeti? Eh oui, oui, oui. C'est là-bas. Hey. Hebu fikiria. Mimi nataka nchi, naanza kutaja masimba, machui, mlima Kilimanjaro. Yaani naanza zogo tu. Yaani amekuja kunielewa mpaka nilivyoanza kufanya hivi. Eti nilivyoanza kufanya hivi. Ile katuni inaitwaje ile? Kuna katuni moja maarufu sana huku Ulaya. Ukimwambia tu mtu hivyo. Iko katuni moja inaitwa Hakuna Matata. Hiyo ukisema hiyo ukiambia tukoneko Hakuna Matata. Sasa hebu fikiria. Hebu fikiria.
Bwana Sama, kumbe tu parles français, mon ami. Tu parles bien français là, j'entends.
Je parle, c'est pas beaucoup, je parle un peu, c'est pas beaucoup. Sasa hebu fikiria.
Tu te débrouilles quand même, ouais.
Oui, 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 c'est ça. Hebu fikiria. Fikirieni sasa. Ngoja niwachekeshe. Niwachokeshe sasa. Kwa mfano mimi naulizwa nauliza unatoka nchi gani? Naanza kusema unaijua Kilimanjaro? Angalia hilo sentence. Unaijua Kilimanjaro? Serengeti? Unaenda unaongezea tu. Unajua ile katuni Hakuna Matata? Hebu fikiria hiyo sentence yote ndio eti unaielezea nchi. Fikiria. Lakini ukimwambia mtu Kenya indirect pa anajua. Kwa nini? Kwa sababu kwanza kitu kingine kinachowafanya wajulikane, supermarket zao huku hizi za Kifaransa, supermarket za Kifaransa zina vitu vingi vya Kenya. Na hiyo ni mojawapo ya kufanya wanajulikana. Ina vitu vingi vya Kenya, hasa mambo ya chai chai nini haya. Na baadhi ya kahawa kahawa wanazo tena supermarket kubwa kabisa. Tofauti na sisi, hatuna kitu chochote. Hatuna kitu chochote ambayo hatuna kitu chochote. Lakini angalia tulivyo na, lakini sisi ukiangalia katika Afrika Mashariki ndio nchi inaongoza kwa ardhi yenye rutuba na nchi inaongoza kwa kulima mazao. Lakini tuna nini? Hamna kitu. Bora hata kipindi cha Mwalimu tulikuwa tunatambia mkonge. Sasa hivi mkonge unalimwa tena? Hakuna. Hebu fikiria, hili tuna lenyewe ni moja ya upumbavu, lakini bungeni unayakuta taarifa, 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 taarifa. Yaani ni ujinga tu. Hamwezi hata kuitangaza nchi. Leo Makonda anaenda Canada, anaenda kwenye yale magari ya kuuzia vyakula. Mnajua huku kuna magari unauza chakula, ya mama ntilie. Mnajua mama ntilie wa huku? Mama ntilie wa huku anatembea na gari. Linakuwa ligari lina, alafu unalifungua tu hivi unaanza kupakua wali. Sijui Makonda si nani kaenda kabandikiza pale lipicha la Tanzania kwenye World Cup kwenye yale magari ya mama ntilie. Eti mtu anaanza kupost Tanzania inajulikana kimataifa. Yule ni mama ntilie, kwa mnaokaa Ulaya mtajua. Wa Ulaya hebu tuambiane, mama ntilie wa huku si mnawajua? Wana ligari gari tu hivi.
Ndio hivyo hivyo, wanakuwa na vigarigali vyao vya nini vile.
Sasa mtu kabandikiziwa pale mama ntilie, eti watu wanaanza angalia tunatangazwa kimataifa.
Wanapika humo humo.
Mama ntilie tukabeba karatasi lake, mmemuongezea hali nani hela ya kwenda kununua mchele. Nenda mle kwenye uwanja, wekeni kwenye uwanja kama zinapozunguka, fanyeni kama Kagame. Kagame ameweka nembo kwenye timu ya Atletico Madrid na Arsenal. Mnayo jeuri hiyo, mnaenda kwa mama ntilie kuwabandikizia mabango, mnaanza kututambia kwenye mitandao. Wale ni mama ntilie kwa nyie mnaokaa mlioko Bongo. Mkiona ligari linatembea mjini nini, ni mama ntilie. Mama ntilie wanauza mnadani, akihamia Manzese. Haujanunuliwa, enda kumtembelea Mange Kimambi.
Hii yote ni yule Mzanzibari sio anaitwa Johari yule. Yule alisema anataka kudili na Mange Kimambi. Angalia Watanzania leo mnaletewa mpaka majambazi kwenye nchi za watu. Bado mnataka tu serikali kama hiyo? Bado tu tutokeni tarehe 7 wengi, alafu tuwaambie tunataka katiba. Tukishatoka wengi hakuna tena fujo, hawawezi kutupiga. Tutawaambia sisi tunataka katiba. Katiba ya Warioba. Hatutaki katiba ya kuletwa na CCM. Tusije tukakubali kuwekewa katiba na CCM. Katiba iletwe ile ya Warioba iliyojadiliwa mwaka 2013. No comment. Hao watu wanaosema kwamba imepitwa na wakati wakamatwe na wacharazwe viboko. Iliyopitwa na wakati ni hii ya mwaka 61. Hii ya mwaka 61. Utaniambiaje ya mwaka 2013 imepitwa na wakati? Wakati tuna ya mwaka 61 imezeeka kabisa. Chande. Unawaambia Watanzania katiba ya mwaka 2013 imepitwa na wakati, vijana wameshakuwa wakubwa. Unasahau ya mwaka 61 ambayo tunaishi nayo ina miaka 60 na kwenye tume ya Chande nadhani mlisikia hako kakipengele. Msije mkafanya kosa wa Tanzania. Hiyo hiyo ya 2013 tunaitaka, ambayo imempunguzia rais mamlaka. Senegal mmeona bungeni kule wamezichapa kupunguza madaraka ya rais. Sisi rais amekuwa Mungu, anasonta tu, piga yule, funga yule, usimtoe huyu, nenda yule mwanamke wake chukua, ua yule kijana chukua mke wake, alivyofanywa MC Pilipili, muue MC Pilipili, beba mke wake, beba mke wake, mlee tayari, muue nani fulani, kachukue mke wake, funga jela huyu, toa huyu, ua huyu. Serikali gani hiyo? Na nyewe wa Tanzania mpo tu mmekodoa tu serikali kama hiyo. Serikali gani inapishana nini na kina Noriega? Inapishana nini na kina Pablo Escobar? Afu bado Watanzania tunafurahi. Wewe kijana wa CCM unaokuja kwenye live zetu unatuambia sisi tunajisumbua au unatuambia sisi tunapoteza muda. Wewe ndio unapoteza muda kwa sababu akili yako imeshaingiwa na funza. Ujitambui. Umepewa akili ya kipumbavu ya kukariri kwamba utajiri Tanzania saizi ni bodaboda. Aliyekudanganya nani? Bodaboda yoyote wewe kama unajijua ni bodaboda una 30% ya kuishi duniani. Bodaboda wa Tanzania yoyote yule piga ua ana 30% tu ya kuishi duniani. Kwa sababu akiondoka bodaboda kutoka kwenda kazini, usitegemee mume wako atarudi. Asilimia kubwa anakufa. Sio kwamba ni mpango wa Mungu, kwa sababu hawajui. Wanapewa pikipiki hawajui. Hawajui masharti ya pikipiki, wanapewa tu kwa sababu ya siasa. Wanapewa kwa sababu ya siasa ili wasiongee, ili wasiwatoe madarakani, lakini hawajui lolote. Mtu alikuwa anauza maziwa kwa baskeli, anapewa pikipiki. Huyo hana asilimia ya kuishi. Msije mkaona kwamba hawa maboda hawa, tathmini ya ingieni kwenye tathmini ya vifo vya serikali baada ya ukimwi ni bodaboda ndio wanaongoza kwa kufa wengi. Mimi wakati bado niko Mwanza, bodaboda ilikuwa sio wengi sana, lakini kila siku nilikuwa na dadangu anafanya kazi pale, kila siku namba 9 pale, kila siku wanaletwa pale bodaboda si chini 20 every day. Amevunjika miguu, amevunjika aliyempakiza. Na hapo unajua ni mwaka gani? 2009 kuelekea 2010. Bodaboda bado sio nyingi. Just imagine sasa hivi. Sasa hivi. Na kule Mwanza kipindi hicho bodaboda zilikuwa zipo tu pale town tu, nje ya mji ulikuwa hujashtuka hiyo biashara. Sasa hivi kama 2009 ulikuwa unakufa 15 kwa siku kwa pale Mwanza, sasa hivi wanakufa wangapi? Sasa hivi wewe just imagine, kwa sababu pikipiki ni nyingi, wanaweza kufika hata 50 40 wanaodondoka kila siku. Sasa mnaweza mnaambia kwamba hiyo ni kazi hiyo, au tumeleta vifo tu? Kwa sababu Hata hapa Ulaya ili upewe leseni lazima ufanye training kubwa kweli kweli. Sasa sisi tunakabidhi tu vyombo vya moto, vyombo vya moto tunakabidhi tu kwa sababu ya siasa. Tunawavalisha na nguo, tunasema kwamba maafisa usafirishaji, tunakwenda kufa. Na nyie mabodaboda yako kama manyumbu tu, ndio sisi ni maafisa. Maafisa gani mnakwenda kufa kila siku? Hizo sio kazi, hizo sio kazi. Ingia hapa mliponipa muda, nilisema kwamba kwa sababu bodaboda ni nyingi, kwa nini waziri wa elimu asifungue mtaala wa shule za bodaboda? Badala ya karudi baba mmoja kavimba yote mapaja, tupa chini, fungua bodaboda pale, fungua bodaboda, chora pikipiki hii hapa breki, hii hapa clutch, hii hapa plug, sprocket, mnyororo, spoku, hivi. Mtu anajua kabisa kila kitu, anachambua. Unaingia na vya ndani ya engine, kuna kabireta, kuna nini, unamuelezea mtu, anaijua kwanza pati za kitu anachokiendesha, anakijua ndani ya akili yake. Na fundi na yule mwalimu anakuwa amebobea. Ukiona pikipiki yako imezimika, kama mafuta bado yamo, tazama plug. Haina plug, tazama kabireta. Kabireta angalia kila sehemu. Vuta kabireta, angalia mafuta kama yanakuwa. Kijana anakuwa anaielewa pikipiki. Hata anapompakiza abiria, akifika sehemu polini, pikipiki imezima, anajua aanzie wapi. Mnawafundisha hivyo. Lakini pikipiki imezima, anasubiri chui naye msosi na fisi. Chui na fisi wanasubiri msosi kwa sababu hujui kitu. Hapa mnaweza mkaona naongea upuuzi, lakini kwa nchi zilizoendelea mimi naweza nikamwambia bwana njoo ufundisha hapa lecture. Kwa sababu ninaposema, kwa sababu asilimia karibu 80 ya vijana wanaendesha pikipiki. Je, kuna shule? Kuna mitaala ya hizo bodaboda? Mnawafundisha hata namna ya ubebaji? Anavyombeba mtu mnafundisha? Hakuna. Mtu anabeba mtu mzito, lakini yule mtu mzito anakaa nyuma huku, anakaa nyuma nyuma huku. Pikipiki inapokuwa spidi, akibonyeza breki ya mbele wanakufa wote wawili. Nyie madada mwenye matako makubwa mnaopanda bodaboda, ukisogea sana huku nyuma karibia na huku mwisho mwisho, yule bodaboda wako akiwa na spidi, akikutana na gari akashika tu ghafla breki ya mbele, mnakufa wote wawili, kwa sababu lile tako lako litaruka mbele kule, mtampiga, kwa sababu pikipiki na masharti. Ukiishika breki ya mbele, tairi la nyuma linanyanyuka. Sasa ikiwa spidi, tairi la nyuma litanyanyuka kwa spidi kali, wewe na litako lako po, mnaenda mnapigana kule, mnakufa. Ndiyo pikipiki ilivyo. Muulize mwendesha pikipiki yoyote. Usishike breki ya mbele unapokuwa kwenye spidi, hata utakufa, mtakufa wote wawili. Lakini sasa hakuna mafundisho kama hayo. Wengine wanabeba mpaka watu wawili, mnakufa ovyo. Breki ya nyuma unapoishika, pikipiki inabonyea nyuma, ina maana tairi ya mbele itanyanyuka. Unampunguzia yule uliyembeba apati maumivu, ataanguka kwa chali hivi. Kwa hiyo anaweza asife. Je, mnafundishwa hizo? Sababu breki ya nyuma inabonyeza tairi la nyuma, ina kama inanyanyuka juu. Pikipiki inakuwa kama inanyanyuka juu. Ndio maana masharti unapokuwa kwenye spidi, bonyeza, tumia sana breki ya nyuma, unamsaidia hata uliyembeba kwenye maumivu, anaweza akaanguka chali. Lakini anapoanguka kwenda kuangukia likisogo huko, anapasuka liubongo. Kuna shule, nyie mabodaboda mnaojisifia si maafisa usafirishaji, kuna shule yoyote mnapata mafundisho? Hakuna. Lakini mnapewa tu mapikipiki tu. Tena kipindi cha kampeni mnagombania kama manjugu tu, yanakufa ovyo tu. Tarehe 7 tutokeni twende barabarani tuwafukuze hawa. Sisi tutafungua shule za bodaboda, watu watapewa leseni, lakini kazi ya bodaboda hatutaipa kipaumbele, hatuitaki. Kipaumbele kitakuwa kwenye mashamba, mashamba ambayo yataletwa hata wawekezaji, mtalipwa kwa masaa. Kama mbona hapa Ulaya wanaweza. Mkifungua shamba la maparachichi kubwa, mtalipwa kwa masaa wakati wa kuvuna, kwa sababu ni mara moja kwa msimu. Mara moja kwa msimu una uwezo wa kuwalipa watu kwa masaa, kwa sababu ukiwalipa watu kwa masaa, zile hela watakazopata zitawazungushia tena wasubiri msimu unaokuja. Kwa hiyo vijana watakuwa wana relax, wanakula maisha. Lakini leo mavijana wanakosa hata shilingi 100 ya kwenda kuangalia mpira. Shilingi 100 hawana ya kuangalia mpira.
Mkibisha nawawekea hii hapa, si nimewawekea hapa.